Mpenzi mtazamaji, ikiwa kwamba unategea katika Wabebe TV, leo tumekuandalia habari kemkem, haswa katika eneo bunge la Mumias Mashariki, ambapo tumekutana na vijana ambao wamejikita kambi katika eneo hili, na leo tuko katika soko moja, soko la Butobe ambalo linapatikana katika Buchifu sublocation. Je, tuone vijana hawa wamejikita kazi gani baada ya mashule kufungwa? Andamana nami hadi tamati. Naam, hujambo kaka mwenzangu?
Yes, kwa mzima.
Uko mzima? Naona kwamba hiki ni kinyozi chako, umekiwekea kila kitu, na sijui ni hasara gani ama faida gani ambayo unapata kwa sasa.
Faida yenye napata hapa si ile tu vizuri, yenye naenda sana na hasara, kwa sababu nimepambisha kinyozi, hata nimenunua TV niweka hapo ndipo nipate wanyoaji, lakini pia hupita tu akienda huko.
Na hasara. Sasa nikuulize swali, kama wewe mwenye kinyozi una kwa siku ama kwa mwezi unaweza tengeza shilingi ngapi angalau? Juu umesema kwamba wanyozi wanapita hivi wakienda, unaweza nyoa katika kwa siku unaweza pata katika shilingi ngapi hapo?
Kulingana na uchumi, kwa wiki mimi hupata kuna, lakini kwa mwezi napata shilingi 10.
Wow, shilingi 10. Na sasa umepata shilingi 10 kwa mwezi, bado hujalipia deni la rent, hujalipia, bado hujalipia token, pengine unatumia stima token.
Yes.
Je, wewe ujifaidi aje ama huwa unajimudu aje katika kulipa hivi mambo yote?
Upande wa kulipa rent, ikifika na niko na shilingi 10 kwa mfuko, inabidi nikimbie nyumbani niuze ng'ombe angalabu nikuje nikalipe hizo 10,000 za rent.
Sasa sisi kama Wabebe TV, ungependa je, tazama kamera uambie serikali, unataka serikali ikufanyie nini kama wewe kijana ambaye bado umeanza kutafuta kwa sababu ya shule kufungwa?
Mimi nataka niambie serikali ya kwamba inisaidie angalabu ifunge vinyozi zote yenye ziko hapa, ikuwe tu kinyozi yangu peke yangu, ndipo nipate kupata haki yangu ya siku.
Hey. Na sasa ni mimi ni kama mtangazaji mwenza Ongala Alfred hapa, ningependa kwamba serikali iweze kusaidia kijana huyu ambaye anatafuta la kwake. Je, wewe mtazamaji utamsaidia vipi? Kumbuka kwamba kwenye nyuma ya kamera amekuwa Profesa Mahmud Muhammad, na mimi hapa ni Alfred the Supremacy Master. Asante.